Bwana, mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hiyo jana kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CS Sfaxien kutoka huko nchini Tunisia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, bwana Simba kwa sasa matumaini ya kutinga hatua ya robo finali ni makubwa sana, ni makubwa mno. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji Mo au rais wa heshima wa klabu hiyo bwana, kama kawaida yake yeye huwa anaibuka kwenye matukio makubwa makubwa kama haya ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo mikubwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mo Dewji yeye ameandika ujumbe unaosomeka hivi: haina mbambamba, well done boys, Simba Sports Club sit proudly at the top of the CAF table. Ndicho ambacho amekiandika mwekezaji huyo na rais wa heshima wa Simba Mo Dewji, ambaye ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Simba kuondoka na alama tatu ugenini dhidi ya CS Sfaxien. Bana, ndicho ambacho amekiandika Mo Dewji kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akijivunia ushindi huo wa timu yake mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Jean Charles Ahoua, raia kutoka Ivory Coast. Kwa hiyo ni moja kati ya ujumbe ambao Mo Dewji ameuandika, lakini pia kupitia kwenye ukurasa wa Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuchapisha picha mbalimbali zikionyesha wachezaji, kocha Fadlu akifurahia ushindi mara baada ya kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Na mara baada ya ushindi huo, msimamo wa Simba bwana, Simba anasalia nafasi ya pili mara baada pia ya CS Constantine kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya FC Bravos. Kwa hiyo CS Constantine anakuwa na pointi zake 9, lakini Simba pia akiwa na pointi zake 9 nafasi ya pili, wakati timu ya Bravos ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 6, wakati CS Sfaxien wao wakiwa nafasi ya 4 wakiwa hawana point. Kwa hiyo msimamo unasimama hivyo, CS Constantine hao wakiwa nafasi ya kwanza pointi 9, utofauti ni magoli ya kufungwa na kufunga. Sasa iko hivyo. Sasa kupitia pia kwenye ukurasa wa Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye pia hakuwa nyuma kuandika ama kuonyesha furaha yake mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuchukua alama tatu muhimu kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana Ahmed Ali ameandika acha tufurahi, ndicho ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini akatupa kijembe pia kwa watani zao wa jadi Yanga. Yeye akaandika hivi: kwenye ligi ya mabingwa Simba Sports Club hatujawahi kucheza mechi 4 tukawa na pointi 4, msijilinganishe na sisi. Ndicho ambacho amekiandika Ahmed Ally. Tunafahamu kwamba Yanga wao kwenye msimamo wao wa kombe la klabu bingwa barani Afrika wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 4 na wakiwa wamecheza mechi 4. Sasa yeye Ahmed Ally anasema kwenye ligi ya mabingwa Simba haijawahi kucheza mechi 4 na wakawa na pointi 4. Kwa hiyo msijilinganishe na sisi. Tunafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wao wameshakwisha kucheza michezo hiyo minne wakiwa na pointi 9. Kwa hiyo anasema wasijilinganishe na sisi. Kwa hiyo moja kati ya kijembe ambacho Ahmed Ally ameweza kukitupa kwa watani zao wa jadi Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, mimi nikaona nikusogezee kile ambacho mwekezaji Mo Dewji na rais wa heshima wa klabu hiyo akaandika ujumbe huo. Tunafahamu ni moja kati ya watu ambao huwa wanakaa kimya sana, yani utamuona kwenye matukio makubwa. Simba ameshinda si kwenye michezo ya ligi ya NBC, si Simba amefanya nini, huwa anakaa kimya, lakini napokuja swala la kimataifa bwana, huwa anashindwa kabisa kujizuia Mo Dewji, na huwa anaandika ujumbe ni kama hivyo ambavyo ameweza kuandika ujumbe huo mara baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Tunafahamu mchezo unaofuata Wekundu wa Msimbazi Simba watakipiga dhidi ya Bravos na watasafiri kuelekea huko nchini Angola. Simba wanahitaji alama moja na Simba wanahitaji alama moja tu ili kuweza kujiwekea matumaini ya kuweza kutinga hatua ya robo finali. Wakati huo huo Bravos wao pia wanahitaji alama tatu Ili waweze kujiwekea pia nafasi nzuri ya kuweza kutinga hatua ya robo finali, kwa sababu tunafahamu Bravos wao na point 6. Kama watashinda dhidi ya Simba watafikisha pia alama 9, ambapo watakuwa wanalingana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tutaangalia pia uwiano wa magoli ya kufungwa na kufungwa, kufunga na kufungwa ama head to head walipokutana ilikuwaje. Tunafahamu mchezo wa kwanza Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la penati kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanakwenda kupigania pointi nyingine huko Angola. Kwa hiyo tusubirie na kuona utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini ni moja kati ya michezo migumu sana. Mara baada ya hapo wekundu wa Msimbazi Simba wao watamaliza dhidi ya CS Constantine, kinara wa kundi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kundi bado licha ya kuwa kwamba Simba wametengeneza mazingira mazuri ya kuweza kutinga hatua ya robo finali, lakini kundi bado ni gumu. Kundi bado ni gumu. Bravos yeye bado pia ana nafasi kama atashinda mchezo, manake yeye Bravos mchezo wa mwisho atamaliza na CS Sfaxien. Kwa hiyo ni moja kati ya kundi ambalo ni gumu. Tunafahamu CS Sfaxien wao tayari wamemaliza, yani hawaendi kokote. Wao shughuli yao imeishia hapo. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye michezo hiyo ya mwishoni mwishoni ya kufunga makundi na kuelekea hatua ya robo finali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Lakini wao CS Constantine wanahitaji alama moja kuweza kujihakikishia pia mazingira ya kuweza kutinga hatua ya robo finali kama ilivyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba bado mguu wameweka mguu mmoja ndani, bado mwingine wa pili. Huo mwingine wa pili tutafahamu kama watauweka mara baada ya mechi dhidi ya Bravos ama utaendelea kusalia nje mara baada ya mechi dhidi ya Bravos. Kwa hiyo ni moja kati ya kundi gumu, ni moja kati ya kundi ambalo timu zote tatu zina nafasi kubwa sana kuweza kutinga hatua ya robo finali. Si CS Constantine, si FC Bravos, si wekundu wa Msimbazi Simba, yoyote ataingia hatua ya robo finali, na tunafahamu kila kundi zinapita timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitajili mara baada ya michezo hiyo kufanyika ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni kongole za Simba kutoka kwa mwekezaji na rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mo Dewji, ambaye amezungumza, ameandika ujumbe wa kuwapongeza Simba mara baada ya kuweza kutinga mara baada ya kuweza kutinga, of course wanakwenda kutinga kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CS Sfaxien, mchezo uliomalizika kwa Simba kuibuka na ushindi huo wa goli 1 na kuifa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.